Bondia Liam Smith pamoja na Chris Eubank Jr. watapigana Januari 21 katika pambano ambalo litafanyika katika ukumbi wa AO Arena huko jijini Manchester. Pambano hilo litarushwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports, na ushindi wa pambano hilo linaweza likasababisha bondia yoyote kati ya wawili kugombea taji la dunia. Eubank ameorodheshwa katika kiwango cha juu na WBC katika uzani wa kati, na Smith yeye ni bingwa wa zamani wa dunia katika uzani wa super welterweight. Watapambana katika pambano hilo linalosubiriwa kwa hamu. Kumbuka pambano lake la mwisho Liam Smith ni lile lililopigana bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania, pambano lililofanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022, yani mwaka huu, ambapo bondia Liam Smith alishinda katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 12. Kwa upande wa Chris Eubank Jr. alitakiwa hivi karibuni apigane na Conor Benn, lakini pambano lake liliahirishwa kutokana na kile ambacho kilisemekana kwamba bondia Conor Benn alikuwa anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Lakini pambano lake lingine la hivi karibuni alilocheza na bondia Liam Williams, namzungumzia bondia Chris Eubank Jr., pambano hili lilifanyika mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili. Bondia Chris Eubank Jr. alishinda katika pambano hilo lililokuwa na raundi 12. Sasa wawili hao wanakwenda kupambana Januari 21, na rais wa WBC Mauricio Suleiman alizungumza na Sky Sports na kusema kwamba iwapo timu za mabondia hao zitachagua njia moja, kuna uwezekano kwamba pambano hili kufanyika kwa kumpata bondia atayegombania taji la ubingwa wa dunia wa uzani wa kati. Na kwa upande wa promota Ben Shalom, promota ambaye pia aliandaa lile pambano la kwanza la bondia Liam Smith pamoja na Hassan Mwakinyo, huyu ni promota wa Liam Smith kupitia kampuni ya Boxer na pia ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Ben Shalom pia amekiri kwamba matarajio ya ubingwa wa dunia yatakuwa hatarini kwa Liam Smith na Eubank Jr., akisema kwamba tunafahamu Liam Smith aliye na nafasi nzuri katika WBC anataka kuwa bingwa wa dunia mara mbili. Eubank amekuwa akitaka kuwa bingwa wa dunia. Mwisho wa siku Liam Smith anatakiwa kufanya makubwa kwa Chris Eubank Jr. kama anataka kupiga hatua katika ngazi ya dunia. Hata hivyo, nadhani hili ni pambano kubwa kwa Chris Eubank Jr. Anafaa kucheza kwa kutwaa taji hili kwa sababu pengine asingeweza kufanya hivyo katika pambano lake ambalo liliahirishwa, kwani lilikuwa gumu zaidi. Lakini hili ndilo pambano ambalo huenda likamfanya kutimiza malengo yake. Nadhani yeyote kati yao pia anaweza kuwa na nafasi kwa jambo hili, alisema promota Ben Shalom. Mabondia hao Chris Eubank Jr. pamoja na Liam Smith walikutana ana kwa ana katika mkutano wa waandishi wa habari kwa mara ya kwanza weekend hii tangu kutangazwa kwa pambano hilo. Pambano hilo kama nilivyokuambia litafanyika Januari 21. Wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kuangaliana, yani ile face off, mabondia hao hawakuzungumza neno lolote walipokutana. Na hapo baadaye bondia Eubank Jr. aliambia Sky Sports kwamba yuko tayari na mimi pia niko tayari. Lakini kabla ya pambano na bondia Conor Benn kughairishwa, Eubank Jr. alisikika akisema kwamba alikuwa ana asilimia 60 pekee za kushinda pambano hilo. Sasa kwa bondia Liam Smith, ye anasisitiza kwamba bado ana kiwango hicho cha kushinda katika pambano hili. Nina asilimia 60 za kushinda katika pambano dhidi ya Liam Smith. Yeye Smith yuko chini ya hapo na naamini yuko tayari kupokea kipigo, alisema Eubank Jr. Kwa upande wa Smith, yeye alijibu akisema kwamba ameona mahojiano dhidi ya bondia huyo ambapo anasema kwamba yeye hana asilimia nyingi za kumpiga. Smith anasema atacheza mchezo mzuri katika pambano hilo na ana asilimia nyingi tu za kushinda katika pambano hilo. Smith anasema kwamba lazima watu wajue uwepo wa pambano hilo kwa kuwa ni pambano kali zaidi kwa Chris Eubank Jr. kuliko lile la awali dhidi ya Conor Benn, na anasema kwamba bondia huyo sio mjinga, analijua litalomtokea. Sijapigana na mtu katika kiwango chake, nimepigana na Canelo na Jaime Munguia, wakati Chris pia amepigana na bondia bora na amepigwa pia, na nahisi atapigwa tena Januari 21, alisema Liam Smith. Na hapo kama umeweza kumuelewa Smith akikumbusha lile pambano ambalo alicheza dhidi ya bondia Canelo Alvarez.
Pambano ambalo lilifanyika mwaka 2016 tarehe 17 mwezi wa 9, ambapo pambano hilo bondia Liam Smith alipoteza kwa KO ya raundi ya 9 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 12. Chris Eubank Jr. ametangaza ujio wake, ambapo kwa sasa anajiita mtu mbaya na anasema mtu mbaya amerudi. Bondia huyo anasema kwamba hata ni yeye ni bondia ama anajiita mtu mbaya, na ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa utambulisho wa pambano hilo, huku Smith akijibu mapigo akisisitiza kwamba hawezi kupigwa na bondia huyo, kwani atajizatiti ili ndoto zake za kutwaa taji la pili la dunia zikamilike. Pambano hilo linatarajiwa kuwa la kuvutia, huku Liam Smith akisema kwamba hakuna kitu ambacho kitachoweza kunichanganya kuelekea katika pambano hilo, nitaweza kushinda kwa urahisi wa kutosha kabisa. Endapo Liam Smith atashindwa katika pambano hilo, kunamaanisha kwamba utakuwa ndio mwisho wa nafasi yake katika kutetea nafasi yake ya kuwania taji kubwa kabisa, lakini anaamini jambo hilo halitatokea. Ninajua 100% nina uhakika mkubwa wa kumpiga Chris Eubank Jr. na ndio maana nilihitaji pambano hili na sikuweza kurukaruka pale tu nafasi ilipotokea ya kupigana naye. Pambano hili nimelipokea kwa mikono wangu miwili na kwa masharti niliyokubaliana naye, na pressure iko kwa sisi sote. Mimi sina hofu kwa kuwa ni bondia mzoefu. Chris yeye ana miaka 33, mimi nitatimiza miaka 34 tu. Hakuna mengi ndani yetu. Kwa maana hiyo tutaona itapofika Januari. Wakati huo huo, bondia Chris Eubank Jr. amesema kwamba hatamsamehe Conor Benn baada ya kufeli katika vipimo vya afya kwa kubainika kwamba alikuwa anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Chris Eubank anasema kwamba hatamsamehe Conor Benn na wala hana mwelekeo wa kumsamehe. Sisahau, simsamehi, hapana, sitamsamehe. Sihitaji kuwa na hilo akilini mwangu kwa sasa, alisema bondia huyo. Lakini ndio hivyo tena, pambano hilo litapigwa Januari 21 kwa mabondia hao wawili wenye rekodi za kutisha kabisa. Kwa upande wa Liam Smith, yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5, huku ni namba 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 129. Kidunia ni bondia namba 5 kati ya mabondia 1956 katika uzito wa Super Welter. Ameshapigana jumla mapambano 36. Katika hayo mapambano ameshinda mapambano 32 huku akishinda kwa KO mapambano 19, akipoteza mapambano matatu huku akipoteza pambano moja kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ana umri wa miaka 34. Mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. Pambano lake la mwisho alilomchapa Hassan Mwakinyo kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12 lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Kwa upande wa bondia Chris Eubank Jr., yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 5 pia kama ilivyo kwa bondia Liam Smith, ni bondia namba 1 nchini kwao Marekani kati ya mabondia 128. Kidunia ni bondia namba 2 kati ya mabondia 1490 katika uzito wa middle ulioanzishwa na mtandao wa BoxRec. Amecheza jumla mapambano 34. Katika mapambano 34 ameshinda mapambano 32 huku 23 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano mawili. Ana umri wa miaka 33. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Liam Williams, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022, alishinda katika pambano hilo. Sasa tusubiri hiyo Januari 21 tuone mafahali hawa wawili watapopambana katika pambano la raundi 12 litakofanyika katika uwanja wa AO Arena jijini Manchester. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, pia una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message, tuachie mawasiliano yako katika sehemu ya message au to DM, na moja kwa moja tutakupa nafasi ya kutangaza hapa katika YouTube channel ya 1news Tz, ya 1news Tz.